Sasa tumekuja hapa kuzungumza naye. Hiyo gari yetu hiyo, kaeni tu hapo. Imeandikwa no reforms no nini? No election. Sasa mwaka 2010 tulienda bungeni na mtu mmoja hapa anaitwa Mansur. Mansur ni mtu ambaye tumekaa naye pale miaka 5 mpaka leo bado yupo. Sijawahi kusikia anauliza hata swali. Ni mtu ambaye unaweza ukafikiri kwamba jimbo la Kwimba hili jimbo lina kila kitu. Ndio maana sasa yani hana haja ya kuuliza swali. Unauliza swali wakati kila kitu kipo. Na nyie mlivyomuona Mansur mlifikiri ni mzungu, mkaingia kingi. Yeye tuko naye pale Mwanza. Huko anakuja watu wanapokuja kuomba kura. Tuko naye pale Mwanza. Nyie, mimi nilichaguliwa nikawa mbunge wa Mwanza mjini pale. Si mnakuja Mwanza? Pale mjini pale. Wale wakanichagua mimi nikawa mbunge. Arusha mjini wakamchagua Lema. Huyu alikuwa anazungumza hapa. Arusha mjini ni kubwa. Mnyika akachaguliwa Ubungo, Dar es Salaam. Kwa wao Mwanza mjini, Arusha mjini, Ubungo Dar es Salaam wanachagua watu wa Chadema. Nyie Kwimba toka uhuru mnachagua CCM. Nyie ndio wajanja kuliko watu wa Mwanza. Peoples. Yaani wewe hapa ukiumwa leo unakuja kutibiwa Bugando rufaa, si ndio? Madaktari wa Bugando pale wanamchagua wengi wa Chadema. Wewe mgonjwa unachagua CCM. Sasa wewe una akili kuliko daktari pale. Mgonjwa yaani mgonjwa amekuwa mjanja kuliko daktari. Peoples. Watoto wenu nyie wakija chuo kikuu wanakuja Mwanza, kuna chuo kikuu kinaitwa Sauti pale. Wengine wanaenda Dar es Salaam, Ubungo, na Dar es Salaam University of Dar es Salaam Mlimani, jimbo la Mnyika, Ubungo. Sasa walimu wao, walimu wa watoto wenu nyie wanatuchagua sisi. Alafu nyie wenye watoto nyie ndio mtuchague. Nyie mna akili kuliko wale walimu pale, maprofesa wale. Mtakufa. Hii nchi ina matatizo mengi. Na nchi yote duniani inabadilishwa kwa fikra. Fikra ya CCM ilipofika hapa imegota. Ndio maana ukienda kwenye maji kuna shida, barabara ni changamoto, shule ni tatizo, afya ni tatizo, mshahara ni ndogo tatizo. Kila sekta wameshinda. Nchi imejaa rushwa. Ripoti ya CAG, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, kila mwaka ikitoka ni matrilioni ya fedha za umma, kodi zenu zinapotea. Sasa wewe ukiwa hapa Kwimba, unajua wewe hujui hata kama unalipa kodi. Kitu ambacho hujui ni kwamba ukinunua sukari kilo moja kuna kodi iko humo. Bei ya sukari kiwandani ikitolewa pale Kilombero ukaichukulia pale getini pale bila kodi, utainunua hata 1500. Lakini utainunua 3000 kwa sababu kuna kodi nyingi lukuki za serikali. Bei ya bati au simenti bila kodi ya serikali, simenti tungekuwa na uwezo wa kununua mfuko mmoja shilingi 12,000. Kwa kodi za serikali kwenye simenti ndio maana inafika mpaka shilingi 24,000. Unalipa kodi, na hizi fedha ni fedha zako. Na mwananchi analipa kodi ili serikali ikusanye kodi ilete huduma bora za afya, barabara, maji kwa wananchi. Unanielewa? Hiyo ndio kazi ya serikali. Sasa wao wanakusanya kodi zenu, wanakimbizia mwenge. Mwenge ikija hapa kulala hapa, wanaenda halmashauri pale, wanachukua fedha nyingi ya halmashauri kukimbiza mwenge, fedha ambazo zingenunua dawati na kujenga choo safi kwenye shule ya mwanao. Ndio maana sisi Chadema huwa tunasema sisi tukipata mamlaka ya nchi hii, ile mwenge sisi tutapeleka store. Ile ni moshi tu, inafanya nini kwenye nchi? People, rais wetu, rais akija hapa wa Tanzania hapa anakuja na magari mangapi? Ukisimama hapo Ngumaro unahesabu yanaenda Mwanza 1, 2, 100, 200, yanafika hata 500. Rais akipita. Alafu mashangingi yote kama 500. Marekani nayo tupa msaada. Sisi hapa tunatoa hela Marekani, tunatembeza bakuli tuomba msaada, si Belgium, si wapi huko, huko kote. Rais wa Marekani akipita hapa, msafara wake labda ni magari 500. Sisi Tunaoenda kuomba msaada pale, rais wetu anapita hapa na magari mangapi? 500. Alafu nyinyi mnashangilia, mmekaa hapo barabarani, mtakufa. Peoples. Sasa kwa sababu tuna mikutano miwili mbele, naomba niseme nimalizie. Hapa katibu wetu wa jimbo anaitwa Mpanduji. Mpanduji nimemuuliza hapo. Nikamuuliza Mpanduji, hapa jimbo la Kwimba tuna vijiji vingapi? Akaniambia 59. Nikamuuliza katika 59 tulishinda vijiji vingapi? Akaniambia hakuna hata moja. Maanake hivi sasa tujiulize, hivi ni kweli sisi Chadema ndio hatuna wagombea au ni nyinyi mmetukataa au wanapora ushindi wetu? Sio wanapora? Sasa kama mwaka 2020 mimi nimekuwa mbunge mara kwanza mwaka 2010, kutangazwa kwangu Mwanza ilibidi wananchi wote waje jiji, wakachoma jengo la CCM, wakazuia mabarabara, walijitokeza wengi. Polisi wakashindwa namna ya kuwapiga wale wananchi, wakasema huyo kijana ameshinda, mtangazeni. Sasa tunaishi kwenye nchi ya aina gani ambayo mimi nimeshinda, wewe umepanga foleni toka asubuhi kwenda kupiga kura kuchagua, ambayo ni haki yako, alafu hiyo haki yako ya kuchagua hawaheshimu. Unasikia hapo wanasema kwamba CCM hata wakiweka jiwe kwamba jiwe lao litatangazwa tu kwa sababu eti wana dola. Ni dharau kubwa sana kwa wananchi, si ndio? Sasa tunaposema kwamba no reform no election, tunamaanisha hatushiriki uchaguzi bila kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayoheshimu kura ya kila mmoja wetu kwenye sanduku la kura, na mtu atakayeshinda atangazwe kwa haki. Sawa? Na sisi tukienda kwenye uchaguzi tutakuwa mafala. Huyo mwaka 2020 mnaibiwa, mnaona mnajipeleka tena. 2000 sijui na ngapi tumeanza kuibiwa, 2010 wengine waliibiwa, 15 wengine waliibiwa. Alafu tunaambia bwana sasa hivi mambo yako sawa, unajua mama hana shida, jioni tu. Yaani tujilete tena tugongwe tena. Tutakuwa wajinga. Tumesanuka. Hii ni kwamba tumeshtuka. Na nyie wananchi, unajua na nyie bwana, matatizo ya nchi yetu hapa, matatizo ya nchi hii hayatatatuliwa na bunge la Ulaya wala bunge la Marekani. Matatizo yetu kama Tanzania, wale watatusaidia kupiga kelele, lakini matatizo yetu tutatatua sisi wenyewe siku tukiamua. Na ndio maana tunakuja kuhamasisha muamue. Nyie sasa hivi niko hapa, nikikamatwa hapa na polisi, nyie ni waoga, mtatawanyika, mtakimbia. Mnasema Kawenje kamekamatwa pale, nyie sasa hapa tu nyie ni wengi kuliko polisi, sasa mnakimbia nini? Siku mtakapofika wakati wengi anakamatwa hapa, nyie mnakaa mnasema tukamatwe wote twende naye. Hakuna hapa selo Ngudu hapa Ungumaru inayoweza kuwaingiza nyie wote hapa. Haipo pale. Ni selo ya watu 10 tu. Polisi wenyewe nchi hawafiki 50,000. Hesabu zao tunajua. Nyie ni waoga tu. Acheni uoga bwana, tukomboe nchi. Unaelewa?